ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Neno dhikri katika Qur'ani limekuja kwa maana nyingi. Dhikri ni Qur'ani yenyewe, dhikri ni kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tasbih na tahlil na tahmid. Dhikri imekuja pia kwa maana ya swala. Dhikri imekuja kwa maana ya mawaidha ama khutba ile ya Jumaa. Dhikri ambayo kwamba sisi tutaieleza kwa urefu katika Qur'ani na katika hadithi ni hii ni dhikri ya Qur'ani yenyewe kuisoma na dhikri ya kusema la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, la hawla la quwwata illa billah na zinginezo, pamoja na kubainisha faida zake. Tukiendelea ndani ya Qur'ani imeeleza kwamba wafaa umtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Yani ukiziangalia aya zote, wa masajidu yudhkarullahu fiha kathiran wadhakirina Allah, utaona yani Allah kathiran wadhakirat. Zote aya zimetaja kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala umtaje kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Pia ndani ya Qur'ani imetupa ishara baada ya kutueleza kwamba umtaje Mwenyezi Mungu, pia imetupa ishara na faida na hasara, kwa faida kwa anayemtaja na hasara kwa asimtaja. Katika faida ni ile aya tuliyotanguliza ya Suratul Ahzab, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu wanaume na wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu wanawake, Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na malipo makubwa. Hii ni aya lazima tusimame tuitanabahi na tuiangalie vizuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema a'adda Allahu lahum maghfiratan. Wenye kuangalia katika ilmu za lugha na mingineo wataona kwamba hii ni nakira kisha imetiwa tanwini, kwamba ni makubwa, ni kitu kikubwa. Kisha wa ajran, hakutosheka akasema adhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake ni Al-Azim, yeye ni mtukufu na ni mkubwa, kisha akwambie malipo ni makubwa. Kimfano ya kidunia leo, mtoto mdogo ambaye kwamba atakuja akwambie kuna maji mingi pale, na mtu ambaye kwamba ni mkubwa na akili yake na nini akwambie kuna maji mengi. Taban, baina ya sifa mbili, mtoto alikwambia na mtu mzima, wewe utajua huyu mtoto ameona kijitope fulani na huyu mtu mzima ameona maji mengi kweli. Ama mfano mwingine, mtu ambaye kwamba ni maskini akwambie nina pesa nyingi ama nitakupa pesa nyingi, na mtu ambaye kwamba wamjua ni tajiri maarufu nchi nzima ama dunia nzima akwambie nitakupa pesa nyingi, ipi utashtuka nayo na ipi itakuja kwenye akili yako ni kitu kingi? Taban ni yule ambaye kwamba ni tajiri, kwa sababu maskini akikwambia nitakupa pesa nyingi, akijipambanua pambanua na kujibanabana huku na huku, atakupatia kitu ambacho kwamba ni hivyo hivyo tu. Lakini yule ambaye kwamba anazo nyingi, yule ambaye kwamba anamiliki nyingi, akikwambia nitakupa kiasi cha kitu kidogo, yenyewe ni nyingi. Je, akikwambia nitakupa nyingi? Walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu asema nitakupa thawabu tukufu kubwa nyingi. Vipi thawabu kama hiyo? Huwezi kuipima katika fikra yako. Kwa hiyo Qur'ani baada ya kutueleza kwamba twafaa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na wanafiki hawamtaji Mwenyezi Mungu kwa wingi, kisha haikukomea hapo, ikakuelezea na faida za kumtaja Mwenyezi Mungu. Katika faida zingine za kumtaja Mwenyezi Mungu ambayo imeashiriwa na Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran. Mwenyezi Mungu akielezea wakati Waislamu wanahitaji thabat, Waislamu wako kwenye jihad. Na hapa pia kuna faida nyingine baina ya jihadi na dhikri, ipi ni ipi? Tukimalizia hii aya kwanza, kwamba katika faida za dhikrullahi subhanahu wa ta'ala ni kwamba Mwenyezi Mungu humpatia yule mwenye kumtaja athabat, kuthibiti, kuwa na msimamo, asibabaike babaike, asibadilike, asikimbie katika kupigana fi sabilillah. Na kadhalika sisi katika zama zetu za sasa tunahitaji thabati, hata kama hatuko kwenye vita, lakini tunahitaji thabati katika mambo mema, tunahitaji thabati katika kufanya ibada, tunahitaji thabati katika kuendelea mambo ambayo kwamba tumeyafanya, tunahitaji thabati kutorudi katika mambo mabaya ambayo kwamba tumeyawacha. Na ili upate hii thabati ni ushikamane na dhikri.
Shikamana na kumtaja Mwenyezi Mungu kila saa. Shikamana na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utapata thabati usiende kwenye maasi na ubaki katika toa? Kwa sababu yule sheitani mwenye kukupoteza ameitwa Al-Khannas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Yani alivyokuwa na wasiwasi mwingi wa kupoteza watu mpaka ameitwa yeye mwenyewe ni waswasi. Kisha sifa yake ni ya kukuletea wasiwasi katika moyo wako. Shetani haji akakushika mkono akakupeleka kwenye maasi. Kukuletea kwenye moyo wako fikra, kukuletea kwenye akili yako fikra, kukuletea tashwishi katika ibada yako. Ndani ya ibada shetani akakufanyia tashwishi, nje ukitoka kwenye ibada akakufanyia tashwishi kukupeleka kwenye maasi. Sasa ili usimpe nafasi akae kwenye moyo wako akupoteze, basi mtaje Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye jina lake ni Al-Khannas. Al-Khannas kutokamana na neno khanasa yakhnisu, yani ni mtu ambaye kwamba mwenye kupotea na kurudi, mwenye kupotea na kurudi. Anapotea unapomtaja Mwenyezi Mungu, anarudi unapoghafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu. Na shetani akirudi harudi na mazuri, hurudi na kupoteza. Kwa hiyo moyo wako ikiwa hautoghafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatokuwa na nafasi katika moyo wako. Jalia katika ulimi wako kila saa uwe wamtaja Mwenyezi Mungu, ndio itaingia kwenye moyo. Haya mambo mawili yana mafungamano muhimu sana, ulimi na moyo. Ukitaka kitu kikae katika moyo wako, basi kipitishe sana katika ulimi wako, na kitu kikikaa kwenye moyo wako kitapita sana kwenye ulimi wako. Yote mawili, ulimi unasaidia moyo na moyo unasaidia ulimi. Wewe kama wamtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi wako, na ndio labda wengi wetu, mmoja wao ni mimi, tuwataja Mwenyezi Mungu kwa ulimi tu, lakini kwenye moyo bado haijaingia ile dhikri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameifadhilisha hata kuliko jihadi, hata kuliko kutoa sadaka aina gani. Ni ile dhikri ambayo kwamba itakuwa na ulimi na moyo. Usione ukisema subhanallah subhanallah, fikra zako ziko kwingine, subhanallah subhanallah, waangalia wengine, bali mambo ya ajabu, mtu huenda akawa amekaa barazani, astaghfirullah astaghfirullah, mara cheki toto lile limepita. Yeye mtaja Mwenyezi Mungu, lakini moyo wake hata hauko kwamba nasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, lakini hata haiko katika moyo wake ile taadhim kwamba namtaja Mwenyezi Mungu mimi. Kwa hiyo ile dhikri ambayo kwamba sisi tuikusudia ni zipatane zote mbili, na huwezi kuzipata zote mbili. Anza na ulimi kwanza. Ulimi upitishe dhikri sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka itajaa katika moyo wako, utakuwa moyo wako umevama ndani yake dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, mpaka utafikia kiwango cha wale waja wema waliotangulia. Mtu hamtaji Mwenyezi Mungu kwa ulimi wake, moyo wake ukamkumbusha kumtaja Mwenyezi Mungu. Sisi sahihi tuukumbusha moyo kwa ulimi, lakini moyo utafikia daraja ndio utaukumbusha ulimi umtaje Mwenyezi Mungu. Ule moyo wako ushajaa kumaadhimisha Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumpenda Mwenyezi Mungu, wenyewe utapelekea ulimi umtaje. Kwa hivyo dhikri ikiwa katika moyo wako, Al-Khannas ambaye kwamba ni shetani hatakuwa na nafasi. Na ndio katika faida ambazo kwamba ziko katika Qur'ani, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fathbutu wadhkurullaha kathira, kuweni na thabat na mumtaje Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho kwamba kitakupa thabati ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Shetani hatakukurubia, utaendelea kuwa katika njia nzuri. Na hii ina istishhadati nyingi katika waqi ya watu ambao kwamba walikuwa si wema wala hawafanyi mema, lakini wao wamtaja Mwenyezi Mungu sana. Astaghfirullah, subhanallah, la ilaha illallah. Mara mtu anajiona amebadilika, yale maasi yenyewe anayachukia. Akisikia madhambi yeye yachukia, wala hajui sababu ni nini. Sababu ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Katika faida ambazo kwamba tunazipata pia kwenye Qur'ani ni kwamba ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaondokiwa na balaa, unasamehewa madhambi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja kisa cha Yunus bin Matta. Huyu twajua Nabii Allah Yunus alayhi salam alikuwa amepelekwa katika kaumu yake akawafanyia dawa, wakawa hawataki, basi akaamua yuondoka yuenda zake. Mwenyezi Mungu akampeleka kwenye kidau, walipanda na yeye wakawaona kama ilitaka kuzama jahazi ama aliende vizuri, wakasema hapa lazima kuna mtu ambaye kwamba atolewe kafara, arushwe, au ni kuna mtu ambaye kwamba amefanya makosa. Kile ikipigwa kura ikianguka kwake, ikipigwa kura ianguka kwake, ikabidi jamaa wamrushe yeye. Nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarushwa, akamezwa na tewa.
Yule katika Qur'an anasema wadhannuni, akanasibishwa na huyu teo, akamezwa na yeye. Mwenyezi Mungu akaeleza sababu ya yeye kuokoka na hii balaa, asema Mwenyezi Mungu falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmin ma'lum. Lau ingekuwa hakuwa ni mwenye kusema subhanallah, kuleta tasbihi, yani dhikr, hakuwa mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi angekaa mpaka akasahau kule ndani. Sababu ya kumuokoa katika ile balaa yake ni nini? Dhikrullah Subhanahu wa Ta'ala. Ni yule ambaye kwamba amesema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ikawa hiyo ikariri hii ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na kwa faida ulama wasema madamu huyu, na ndio Mwenyezi Mungu katika hizi aya alipoeleza la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, akasema wakadhalika nunjil mu'minin, na mu'mini yoyote ambaye kwamba atashikamana na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, akiwa katika balaa yoyote Mwenyezi Mungu humfungulia njia, akiwa na shida Mwenyezi Mungu humuondolea. Wengine wakaweka ni idadi maalum, lakini sio lazima pia. Ukitaka wewe iseme kwa wingi mpaka Mwenyezi Mungu akuondolee ile dhiki yako, kama Nabii Allah Yunus akiitamka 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 la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mpaka Mwenyezi Mungu akamfariji katika ile shida yake. Wakitoa idadi baadhi ya ulama 4444, yani 444 mara 4, ili uiseme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Imejaribiwa, ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa dhikri hii, kwa idadi hii, wengi wamejaribu na wamepata matlaba yao. Mahalu shahidi yetu ni kwamba Nabii Allah Yunus alayhi salam aliokoka kwa ajili ya dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Tena Mwenyezi Mungu akabainisha wazi, falaula annahu kana minal musabbihin, yani sababu ya haswa ya yeye kuokoka ni dhikri, tasbih, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wakadhalika kinyume chake, mtu ambaye kwamba hatomtaja Mwenyezi Mungu hataondokewa na balaa zake, yatabaki vile vile katika shida, katika nini, yeye anatafuta njia za kidunia, anaenda kwa watu, anasahau kurudi kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndio yamiliki mambo yote. Katika faida za dhikri ambazo kwamba zimetajwa kwenye Qur'ani, wala dhikrullahi akbar. Mwenyezi Mungu alipokuwa akieleza kuhusu sala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Na dhikri ya Mwenyezi Mungu ndio kubwa zaidi. Sasa hapo ulama wakaenda kuangalia maana Mwenyezi Mungu kusema wala dhikrullahi akbar, dhikri ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi. Ibn Abbas na Mujahid na wengineo wakasema dhikrullahi liabdihi akbaru min dhikri al-abdi li rabbih, ile Mwenyezi Mungu kumtaja mja wake ni kubwa zaidi kuliko mja kumtaja Mola wake. Wakaifahamu aya namna hii, kama tulivyotanguliza Mwenyezi Mungu akisema fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka, nitajeni na mimi nitawataja. Kwa hiyo wakasema hapa ile Mwenyezi Mungu kukutaja wewe ndio akbar, ni kubwa kuliko wewe kumtaja yeye. Na bila shaka ni kweli, wewe ukisema la ilaha illa Allah subhanallah, uwe utapata nafasi muumba wa mbingu na ardhi na mmiliki wa kila kitu akutaje wewe, wewe ni nani? Lakini na wengine wakaleta tafsir wakasema wala dhikrullahi akbar, kumtaja Mwenyezi Mungu ni kukubwa, yani ni kubwa zaidi kuliko kuacha madhambi yoyote. Dhikrullahi ni kubwa sana, haiwezi kuacha dhambi lolote, inakufutia madhambi yako yote. Katika kisa cha Bani Israili walipoambiwa waingie katika kile kitongoji, kisha waseme hittatun naghfir lakum khatayakum, waseme neno la kufuta madhambi yote. Wakatafsiri hitta hapa walipewa ni dhikri, la ilaha illa Allah, waseme la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu atawafutia madhambi yote. Ndio ile aya iliyotangulia, a'adda Allahu lahum maghfiratan, utapata kusamehewa. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata kusamehewa madhambi yako yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza sabaqal mufarridun, wametangulia wameshinda almufarridun. Masahaba akamwambia nani hawa ya Rasulullah almufarridun? Akamwambia almustahtiruna min dhikrillah, wale ambao kwamba wamtaja Mwenyezi Mungu sana. Yatuna yawmal qiyamati, wanakuja siku ya kiyama, khifafan, wanakuja siku ya kiyama ili hali yadau dhikru anhum athqalahum, dhikri inawaondolea mizigo yao. Yatuna yawmal qiyamati khifafan, Wanakuja siku ya Kiyama ili hali ni wepesi, hawana madhambi, wanasamehewa. Ndio Qur'ani ilivyoashiria wale Banu Israili walipoambia waqulu hitta, waseme hitta, yani dhikrullahi, itawasababishia wafutiwe madhambi yao yote. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, upate thabat, upate kutajwa na Mwenyezi Mungu, uondokewe na balaa, usamehewe madhambi yote. Haya Qur'ani inatuhimiza tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na khasara kama ilivyotaja faida Qur'ani, pia imetaja khasara ya wasiomtaja Mwenyezi Mungu, utabaki kwenye balaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefungamanisha falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi, yani lau ingekuwa hakumtaja Mwenyezi Mungu angebakia kwenye balaa yake. Faida umejua ya kumtaja Mwenyezi Mungu, na hasara pia uijue, usipomtaja utaendelea kubaki katika ile balaa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wa peponi, si wa motoni, watu wa peponi hawajuti na jambo kama kujuta kwao kwa muda ama kwa saa uliowapitia hawakumtaja Mwenyezi Mungu. Hao watu wa peponi wajuta kwa sababu hawakumtaja Mwenyezi Mungu. Je, watu wa motoni? Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao kwamba tutakuwa peponi, na tusijute kwa wakati tuliopoteza katika mambo ambayo kwamba haina faida, bali tufurahikie kwa ule wakati ambao kwamba tumeutumia katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie peponi ili hali tuna furaha, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu wataingia na peponi ili hali wacheka. Hawajuti kwa wakati ambao kwamba wameupoteza, bali wameujaza wakati wao wote kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.